Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndiyo maana nimekuja, nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya.
Cheke macho, cheke macho. Yes, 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 macho. Yes, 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 ndio. Yes, ndio. Ndio. Ndio.
Na sasa nakufanya kazini. Sasa hivi wamewekea kikao, harudi tena kazini sasa. Wameshamwekea kikao tumeona. Mizi unataka kuharibu vitu vyetu. Hasa wewe hapa. Unaharibu vitu vyetu. Amekutuma nani? Oi! Sasa atakaa njaa. Halafu hatafanya kazi.
Wewe usiku unakuwa watu wanakuona umelala, ila wewe umeshaenda
Nipo natumika huko, yani nikifika kule sasa mimi nilikuwa napigwa usiku kucha. Maana mimi nilikuwa nakataa kupokea hizo vitu zao. Kwa hiyo nikifika kule hivi naona kuna kitengo cha wao wanakuwa manyao mabinti. Huu dada yangu mwenyewe alikuwa huko, yeye kazi yake kulea wale watoto ambao bado siku zao za kuliwa bado.
na yeye alikuwa huko. Yeye analea ambao siku za kuliwa bado. Yeye ndiye anakuwa huko anawaangalia wale watu.
Ndio sasa yaani kule wakisema ni sadaka itolewe, unajua mabinti kama huyu wanageuka wanakuwa nyau. Yaani
Kama huyu anageuka anakuwa
nyau. Alafu wakishageuka kuwa nyau, wakifika kwenye mahospitali ya makubwa kama kule Muhimbili hapo Mount Meru, wakifika kuna mmoja ambao mkubwa saizi ya huyu anawafanya hivi wenzake hivi. Akiwafanya hivyo wanakuwa nyau, alafu wanaingia Mount Meru.
wenzake,
Maana yeye anakuwa binti kiongozi.
anawafanyia hivyo. Ngoja. Anawafanyia mkono, wanabadilika kuwa paka, alafu wanaingia.
Wanaingia huko, kwa hiyo
Sasa wanaingia kama paka au wanaingia hawaonekani?
wanaingia kama paka.
Sasa kama ni wengi paka, si watu wanashtuka, mbona ni paka nyingi zinaingia hospitalini?
Kila paka mmoja anasambaratika kivyake.
Kila paka ana njia yake.
Alafu baada ya hapo unakuta mama amejifungua, wakifika pale unakuta mtoto labda anaumwa, mama kapelekwa oksijeni. Kumbe yule mtoto sivyo ilivyo.
Ehe.
Unakuta ule paka ndo kaenda na paka sio kwamba anamchukua mtoto mmoja. Yaani wale watoto akishasema kwamba huyu na huyu na huyu anasababisha ndio oksijeni, kumbe sio. Amewachukua ndo anawapeleka kule sasa. Inakuwa kitoweo. Alafu na damu, jamani wanawake, tuombe sana juu ya periodi zetu. Kwa sababu kule kwa wale wachawi wanakuwa wanaweka chungu cheusi. Kwa hiyo kile chungu pale kuna jani wanaweka chini yake. Watu wa Tanga nadhani wanaelewa, ambao wanajua mambo hayo.
Watu wa Tanga wanajua.
Kwa hiyo
Watakuwa wanajua hiyo.
kwa unachukua ile jani wanaweka chini, alafu kama ni mama fulani na mama fulani na mama fulani wanajua periodi yake ni lini. Unakuta mwanamke unaumwa kiuno. Yaani hapa chini ya kitovu unaumwa, unasema sasa mbona hivi?
Wao wanakuwa wanajua ni tarehe ngapi, ni lini.
Wanajua kwamba periodi yake ni lini. Kwa hiyo wakijua hivyo wanakuta siku mwanamke anaingia kwenye periodi, yani anaumwa kiuno na chini ya kitovu.
Ehe.
Unakuta anasema mbona periodi yangu mimi leo naumwa kiuno hivi? Kwa hiyo kile kiuno sio kiuno, ni kwamba ile damu inanyonywa ile ya period.
Inanyonywa ile damu.
Kwa hiyo damu ikiwa inanyonywa, ile damu ni special, yani wao wanaithamini kuliko. Kwa hiyo ile damu kwa kwao.
Hiyo damu ni ya thamani mno.
Kwa hiyo wanakuwa ile yani anakunywa wale wakubwa, viongozi wakubwa wale wanachanganya na
Wanaifanyia nini? Ah, ndio kinywaji cha watu wakubwa, waheshimiwa. Yaani ile ni